Kutokana na ile storage charges anazochaji mwenye meli akiwa anasubiria kuja kutega na kushusha, ikiwa chapuchapu kama Mombasa, ikifika mzigo huko chini na mlaji anayekwenda kununua kama baskeli au anaenda kununua vitu vilivyopakiliwa kama vile, bei inashuka, inashuka chini. Ndio maana ukitaka kwenda haraka haraka, wale wanaopita bandari ya Mombasa ambao kwa uzoefu ni watu wa hapo Arusha, hapo Moshi, wanaokwenda wanaopitisha mizigo pale, utakuta vitu vilivyoko bei Dar es Salaam bei iko juu. Nenda vitu vya simu saa Dar es Salaam bei iko juu, nenda Arusha na Moshi utakuta bei iko chini. Leo naomba nyinyi hata waandishi wa habari mwende mkafanye research, nendeni mkaone parachichi kontena 250 kila wiki sasa hivi zinapita Mombasa, zinatoka Njombe, Iringa, Mbeya, zote zinazunguka zinapitia Mombasa. Ni mapato haya yanapotea. Sasa kama viongozi wetu wanaona kwamba haya mapato wayachukue, halafu sisi tunapiga lalalila, tunabaki tunasema ile bandari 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 bila kula. Mzee, hiyo nendeni mfanye research, mtaona haya nayosema ni ya ukweli mtupu, na mimi napita humo humo, nayesema ni miongoni katika hiyo 250. Kwa hiyo manufaa ya bandari sisi tupate. Na sasa kuna rais alienda kuomba kule China, akasaini mkataba, parachichi zetu ziuzwe, tunaweza tukauza China. Nimelifukuzia kweli hilo soko, lakini hatutaweza kumiti ile soko kwa sababu parachichi zinazotoka Peru na sisi tunaotoa Njombe tukapita Dar es Salaam hatutashindana na ile soko wale wanaolima kutoka Peru. Ndio research ambayo wamenipa wale watu ambao wanataka kuzipokea. Ila tukipita Mombasa tunashindana na Peru. Sasa tufanye mageuzi haya, make wenzangu ni Watanzania wenzangu. Nachotaka kusema ni kwamba bandari ya Dar es Salaam inahitaji mageuzi makubwa ya uwekezaji. Yanahitaji katika mageuzi hayo makubwa yanahitaji mageuzi hayo yawe ya kibiashara zaidi. Na uwekezaji kwa bandari ya Dar es Salaam naona mimi ni lazima ili tuweze kushindana na wenzetu wengine. Ninachotaka kujifunza la pili, hili linalokwenda, lazima tujue hii ni biashara. Ni sawa na wewe ukiwa na biashara yako unakuwa na maadui wengi. Sasa hili linalokwenda ni mjue kwamba ilikuwepo TICS. TICS wakati tunaposafirisha tangu 2003 ndio iliyokuwepo. Naye ilikuwa kuna ucheleweshaji. Sasa anapokuwa mtu mwingine anataka kuingia kuwekeza, inawezekana propaganda zikawa zinatengenezwa hapa. La pili, wenzetu wa Mombasa ambao wanafanya kazi yao efficiency, wanajua hata mimi Mosha leo efficiency ikatokea Dar es Salaam, nikarudi Dar es Salaam, ni kwamba kule Mombasa soko wamelikosa. Kwa vita hii ni vita ya kibiashara. Tunachohitaji, tunasema uwekezaji ni mzuri, kinachotakiwa kwa sababu wenzetu wenye mamlaka ambao ni TPA ni watu wasomi, wanaweza kujifunza hiyo mikataba yenye tija kwa nchi yetu, yenye tija kwa Watanzania. Tuache hii propaganda ambazo zipo.